Ndani haraka sana. Wewe unakwenda unatoka nje. Bwana nakuomba uweze kurudi ndani. Mipaka yako wewe ni ndani, sio nje. Sasa bro, mimi nawezaje kukaa ndani kama utumbo? Ninajua wewe sio utumbo, ndio maana nimetaka ukae ndani. Nitazila. Alafu nitashindwa kukupa msaada, alafu tabaki na jumba lako ili la kichawi. Ebo.
Hivyo ni mwanaume aina gani? Mbona uko tofauti sana na wanaume wenzio wewe? Aya, jana nimekuomba hela ya matumizi, hela ya kodi. Cha ajabu umeniachia shilingi 10,000 tu na ukaondoka. Hiyo hela mimi ningeitumiaje?
Ila si nilikuambia nikipokea mshahara nitakupatia wote.
Huu ni mwisho wa mwezi, sio mwisho wa mwezi?
Mwisho wa mwezi.
Huo mshahara uko?
Si hela haijatoka jamani, ikitoka mimi nakupatia tu.
Hivi wewe Kisweta wewe, huigi hata mifano kwa wanaume wenzio? Yaani wewe unakuzidiwa na gondo. Tena unatoa shilingi 10,000 kwa kujiamini kabisa, unatoa shilingi 10,000 na nimekuomba hela ya kodi, hela matumizi. Unaniachia shilingi 10,000 unaondoka. Umeshindwa kuiga hata kwa gondo. Yaani unatoa shilingi 10,000, mwanaume mwenzio anatoa dola hapo. Alafu bila aibu kabisa unasema oh, mtaitumia wote. Yaani mimi nikatumia hela mwanaume mwenzio, si ndio? Kwa sababu gani wewe huna hela ama? Kisweta, mimi ni mwanamke. Nahitaji matunzo, nahitaji kutunzwa, nahitaji kupendeza. Na vyote hivyo vinagharimu pesa baba, upo? Sasa kama haujaja na hela humu ndani, fanya kuondoka tu. Siku ukiingia na hela humu ndani mimi na wewe tutaongea lugha moja.
Da. Yaani nimekuja kugundua wanawake wazuri wanahitaji gharama.
We baba wewe nenda.
Nachi, ofisi hii nakukabidhi. Nataka uhakikishe mahesabu yote yanayopatikana ndani ya hiyo ofisi yanakaa sawa.
Shem. Mambo.
Hiyo unatakiwa ukaisage, halafu chukua ule unga wake. Ukikutana popote na yule bwana, unatakiwa umpulizie. Baada ya hapo, subiri matokeo.
Poa.
Naomba Nisaidie namba yako ya simu.
Ukisaidiana na Samiri mdogo wake na marehemu Bachu. Karibu sana.
Asante. Asante sana mpenzi. Nashukuru sana kwa kuniheshimisha kunipa ofisi. Ni jambo nzuri kwangu, pia ni kubwa sana kwangu. Nitakupenda na nitazidi kukupenda sana Kadasi.
Nachi, hivi ni vitu vidogo, kuna makubwa yanakuja. Umenielewa?
Huba cheche zimekithiri, wallahi wanipa raha nashindwa sikabili. Oh, tal habibi tali, kwako mimi sina hoja.
Oh, one minute.
Tal mpenzi tal, mimi kwako sina hoja.
Yes, hello? Yo, I'm coming right now.
Kwa hiyo mganga wako ndo kakwambia kwamba ukinipulizia au uchawi wako utanipata, sio? Usikilize vizuri. Ukiniona leo iwe ndo mwanzo na mwisho wa kuonana na mimi. Achana na mimi kabisa. Unanielewa? Punguza shobo. Kingine, nenda kamwambie mganga wako aongeze uchawi mwingine, maana huu hauwezi kufanya kazi kwangu.
Na hiyo ni taarifa tu, na kama akija mwambie nilikuwepo hapa.
Mganga.
Ndarakubwiye iwanyumvishe. Terura maguru yawe. Genda.
Tafadhali mganga, naomba usitumie ukorofi. Mimi sijaelewa lugha uliyoiongea. Naomba uongee Kiswahili tafadhali.
Umeshachelewa. Huyo mtu uliyekutana naye hata mimi simuwezi. Haya, kinyanyue.
Sasa hapa mimi nilikuwa na wazo mganga, sawa? Uongee na mizimu tena kwa mara nyingine ili tupate dawa nyingine ya kunanilia kutengeneza. Sasa mbona umeondoka mganga? Tafadhali naomba jitokeze tuongee. Mganga. Tafadhali mganga, nakuomba urudi ili tuzungumze. Tunamaliza maongezi kidogo tu, nilikuwa na neno nzuri ingetusaidia mimi na wewe mganga, tafadhali. Sasa unaenda wapi mganga jamani wewe naye? Aya, ngoja niangalie sasa kadawa hata kamoja hapa. Ili kanisaidie. Aka keusi keusi kama karangi yangu aka. Kanisaidie. Samahani mganga, nakachukua aka.
Aisee, pole kuchelewa, maana sio kwa kazi jinsi zilivyokuwa zime. Vipi baby, kulia tena shida nini? Mbona uko mwenye kunichanganya? Yaani kulia shida nini? Kuna tatizo lolote nyumbani? Baby, kuna shida gani? Mai, mama anaumwa? Umepokea simu yote mbaya? Sasa vipi upo katika hali hiyo?
Amekuja hapa rafiki yako, ameniingilia kimwili. Na ameniambia nikwambie kwamba ni ujumbe wako.
Mkuu, samahani, nimekuja bila ridhaa yako na ujio wangu si salama sana, maana yule kijana amekuwa akitupanda kichwani sasa hivi. Anafanya vitu ambavyo ni kinyume kabisa na utaratibu wa Giningi.
Najua kila kitu kinachoendelea. Usichokijua kuhusu bwana mdogo ni kwamba kwa sasa sio mwenzetu tena. Ametusaliti kwa sababu kuna sehemu nyingine ameenda kuchukua nguvu tofauti na kwetu. Kwa hiyo sio adui yako tu peke yako, ila ni adui yetu wote.
Naomba unisaidie mkuu. Urakoze. Urakoze cyane mwami Ruyagwa.
Leka bigende ebindi biroza. Kuna zoezi moja limebakia. Nyosha mikono yako. Genda, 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 genda.